Tume ya Uwiano na Utangamano NCIC ilifanya mkutano katika kaunti ya Laikipia ili kuboresha uhusiano kati ya waziri wa hazina ya kitaifa Ukur Yatani na gavana wa Marsabit Mohamed Mahamud Ali, nia kuu ikiwa ni kumaliza mizozo ya kikabila katika kaunti ya Marsabit.
Northern Kenya and particularly Marsabit has been in the eye of the storm. We've had intermittent conflict between communities, between clans. We've also failed our people by failing to give leadership or by being proactive in preventing these recurring problems.
Mojawapo ya tukio lililojitokeza katika mkutano huo ni vifo vya Jessica Liado, George Obeil, Chuchu Mosor pamoja na Dan Lentare ambao mnamo tarehe 8 mwezi wa Juni walikutana na mauti yao baada ya kupigwa risasi walipokuwa wakielekea nyumbani. Wiki iliyopita, mzozo wa wafugaji juu ya eneo la wanyama la kunywa maji ulipelekea watatu kati yao kupoteza maisha. Haya ni baadhi tu ya mauti yanayozidi kutokea kila uchao.
We need to conclude this matter and come with an acceptable roadmap to lasting solution in Marsabit.
Mojawapo ya mikakati iliyowekwa na tume hiyo ni kutekelezwa kwa chama cha wanachama 12, 6 kutoka upande wa gavana Mohamed na vilevile 6 kutoka upande wa waziri Yatani.
We wanted to believe that what has been agreed today will now set in motion a process that will lead to a comprehensive and enduring peace.
Waziri Yatani pamoja na gavana Mohamed sasa wametoa wito kwa viongozi waliochaguliwa katika eneo hilo wakiwataka kuwa mstari wa mbele katika kuunganisha jamii mbalimbali.
This initiative is a product of what has been agreed by all the leaders you see here today.
We commit ourselves to this process that has been initiated by NCIC, to work with it, to support it, to make sure that we reconcile our people.
Ben Kerera, K24, Wikendi.